Ahmed namdika qarqaars fedha. Qarqaarsi inni fedhu beesen guurinaaf ijoollee iskuulan koota hin qarqaarama akkasin. Ta mwisho, yoo isan any successful man muk dansaallee kama dheer qaba ama ogomti qabu urboo qabullee dhakaanadhan muka cuf gingilchanii warra gachisan. Maaf gingilchan? Waan gubbaa jira suntu waan dasa. Duma Ahmed nafti isaa akkasum gingilchuu jiranillee waan dasa inni harkaa kan irraa arguu jiran. Duum tallee Rabbi kadhadhaa fi karaa keessuma bahani. Ta mwisho iskuul kana dandeettiis gaddeessisan afaan Kiingerezaatiin waa jedhani: beyond any successful man there must be a very strong woman. Nam kamuufuu ka dhiiraa fulannee jiru mul'inni isaa laazima namni jajjabaan uwwaa dudduub jiredha. Yoo san na fahamtani, nami Ahmed dudduub jiru intal dumaashii xiyyaatan Rabbi khair kisii kenninaa fi nami guddinni hin beeku Hamida ta'eji sun. Huyo ndio mtu the root cause of this development after the owner.
Harki isin gurba kan gurma ol qabne masomo ilmaan keenya endeleene warri illee armagacha ijoollee hin dhibi ittime allee waan kanaa dhufe sanillee bor waan dhibi hin dhufa jedhani. Hin dhageetamoo dhageetamoo maama ifoozee.
Nairobi hakusahau watu wa nyumbani, alionelea afadhali ajiwekezee kule nyumbani, afanye watu wake waendelee, wapate maendeleo. Nawaomba vijana wengi ambao walisoma kutoka Buna na yote wako down country waige mfano ya huyu kijana.
Amejua hapa sisi tuko juu pande ya elimu, tuko nyuma kabisa. Yeye akaenda akakaa chini.
Ammoo buun keessatti namni minneen jaaree waa mimmiidhaasani. Dirii keen kun hin mul'atu moo mul'atu? Yaa namni kootiin geessullee hin jirtu. Lafti isaa hin qabdu armaaf kunnoo eessatti ijaaruu dandeette? Namni si gaafatu hin jirtu, guyyaan kootiin si geessan hin jirtu. Gorofa 100llee ijaaruu dandeette. Duuba akkasiif waan nu kadhannu obboleeyyan teentaan nurra al jirtulleen gurmuteessan feena dhufaa nu mul'isa dir mul'isa namu maendeleo tofauti hin dhufa waan dhuga jira.
Akkasiifuu fulaatu fula qabdu fula beekta nidaamkii sii dansaati gad ijoolleeti ilmaan kiyyaa narra al jirettee beekta hin fikirtu. Fulaan isiin jirtu fula beekta amma ilmaan itti soomtee isiin itti baratu ta qofa ceekoo dhibii qabduuniini. Akkasiifuu waan isan taatan yoo hormoona ta'an achum ciifne ukuta ciifne wayin odeessinaa nafasi dansaayya isantu dhufe nafas kana tummiinuu ati yaganaaf naga'eedha. Rabbi isaallee waan tasa inni dhufeen kana beekta waan keetii tocheefi nulle faayidaa nu ta'e akkasiin jiraannuuti. Duuba insha Allah Rabbi kheyriyaa nu kennuuti.
Mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Maneno yangu ingekuwa mengi, lakini kwa sababu jua ni kali, nitajaribu kufupisha. Hatujawahi ona maendeleo kama hii. Kuna msemaji mmoja amesema, amenena neno moja ambaye hakuna Buna. Mtu alisema watu ya Buna wako nyuma kwa maendeleo. Hiyo hakuna. Watu ya Buna wamesoma sana, wako professors, wako madaktari. Wazazi tumesomesha watoto sana, lakini shida mahali hiyo mwenzangu hajaona, wale wasomi ndio wanaingia msituni, sio kutosoma. Kusoma wamesoma wa vijana ya Buna, lakini wakisoma wakipata kazi mzuri hawarudi nyuma, hawarudi nyumbani. Kuna wachache. Nafikiri mimi nikifikiria na vile najua, hii ndio maendeleo ya tatu ambaye wasomi ya Buna walifanya. Unajua ni mzuri kila mtu sehemu ile alisomea ama mahali alete maendeleo. Kuna watu wamefungua hospitali hapa, kwa watu wawili walifungua hospitali, na ile hospitali imetusaidia sana sana, imetusaidia. Wakati kuna shida kwa hospitali ya serikali tunaenda huko. Saa hii hata ukiangalia ile namba watu wagonjwa ambayo wanaenda kwa Ile clinic private na hospitali kubwa iko tofauti. Na naambia Ahmed, usivunjike moyo. Kama tunalipa pesa kwa hospitali na iko hospitali ya serikali, hata shule tutalipa, kwa sababu neno zingine unajua inaweza vunja mtu moyo. Hapana, watu wa Buna watalipa pesa ya shule, watasoma. Mahali Ahmed amefanya mzuri tena, hii shule vile imeandikwa si shule peke yake, unasoma mambo ya dunia na pia mambo ya akhera. Mimi maombi yangu kwa Ahmed sina hakika, niliambiwa kwa siku watasoma lesson moja ya dini. Kama ni hivyo, sina hakika hiyo. Kama ni lesson moja, tafadhali usifanye lesson moja. Kama ni kidogo, tufanyie lesson mbili, kwa sababu tumeona faida wale wamesoma dini, wale wameingia madrasa alafu baadaye kuingia shule, mumeona faida yake. Lakini hii uzuri yake inaendeshwa pamoja, mambo ya madrasa na mambo ya shule. Kwa hivyo yeye Ahmed hajawacha nyuma mambo ya dini pia. Hiyo ni njia moja mzuri, njia moja ya kuvuta wazazi kuleta wa shule, kwa sababu vile najua sisi dini yetu inatueleza lazima watoto wasomeshwe dini. Kwa njia hiyo sasa hii shule ni vile tunataka sasa, shule unasoma mambo ya dunia na mambo ya akhera pia iko hapo ndani. Hiyo ni njia moja mzuri. Jambo lingine, tafadhali, wa vijana kutoka Buna ama wazee wale wamesoma area hii, kuna wengi watajiri kubwa kubwa, lakini hawakumbuki vitu kama hiyo. Sio shule peke yake, maendeleo iko kwa njia mingi, watufanyie maendeleo. Nitarudia kwa lugha ya Kibogo.
Waan dasa si harkennaniif. Musoobolleen waan maalimoota hin tanaan isan tuffadhe beekamoo faaligaa sirba maalimoota hin tanaani musoobollee musoomo Kingeresa atin beekta it is campus majority tena shi wana kori to sabti makoni aligalo ina Kingeresa ajaa'iba tan maalimullee yaga dhufar meja kulo waan isan taatan tafadhal tokko dalla nuun dhageen tokko callaa nuun dhageen qaba sun tam isgool kaalu kalee bananii hidhanii kadhibin dhufa hin namni nuuni jedhin ijoollee dhibbaati na billaa bari kan dhibba kadhibillee gullaallatu dhibbi tun siitu baaru